Come on. Chris. Chris.
Eh?
Unaonekana kumshangaa sana yule dada, unamfahamu?
Amna, simfahamu. Ila kikubwa ni hivyo, nakuomba Isha, nakuomba.
Sawa. Nitakubaliana na ombi lako kama hutanitimizia ulioniahidi. Maana nyewe wanaume mnakuwaga waongo sana. Mimi naenda.
Naya, shika hii hela uende sokoni ukanunue vyakula tuje tupike.
Hivi wifi, mnaona mimi mtu wa kunituma tuma? Zulea a. Mnamwacha tu anaenda anarudi, anaenda anarudi. Alafu akirudi anakula. Kuna kuelekea na mimi nitachoka.
Naya, umepata wapi uwezo wa kunijibu mimi hivi? Siku hizi mmeanza kunipanda kichwani eh?
Kupanda kichwani umeniona mimi, Zulea hujamuona. Nipe hela niende sokoni.
Hii ndiyo shida yetu wa Tanzania. Yaani kabla maembe hajaiva mnaanza kuyala na chumvi.
Wala hata usijali kakaangu, ni ya mtu imetokea hapo, mtu anakula embe hivyo.
Ham.
Eh.
Mimi ninachokijua mtu anayekula maembe mabichi ni mtu mjamzito.
Wewe alikwambia mjamzito ndo anaruhusiwa kula embe peke yake, wengine sisi tusiona mimba haturuhusiwi na.
Dada, angalia, hali ni ngumu.
Najua hali ngumu kakaangu, na siwezi hata kulifanya hilo swala.
Shikamoo. Mambo.
We mtoto wewe. Kwenu hakuna wakubwa eh? Au kwenu kuna wakubwa wa kike tu? Hivi ukiniangalia mimi juu mpaka chini, unastahili kuniambia mambo mimi? Sinaongea na wewe?
Tuachane na hayo. Unanikumbuka?
Ndio nakukumbuka. Nitashindwa vipi kukukumbuka wakati juzi tu nimewasaidia? Ila sijapenda tabia yako, tabia yako mbaya.
Nilikuwa na ombi kama hutojali. Niwe rafiki yako na ikiwezekana nipajue kwenu ili niwe nakuja kutembelea.
Sitaki urafiki na wanafunzi. Kwanza hapo ulipo wewe una tabia mbaya. Sema shida iliyokuleta hapa.
Nina zawadi yako.
Zawadi yangu mimi?
Ndio.
Zawadi gani hiyo?
Shika.
Kwa hiyo wewe hapo umetoka nyumbani kwenu umeniletea zawadi mimi?
Ndio.
Zawadi sawa. Lakini urafiki na wewe sitaki.
Sawa.
Wewe kaka, hii tabia umeanza lini?
Tabia gani?
Hii ya kuchukua hela hizi za watoto hao wanafunzi.
Kwani mimi nimemtuma?
Kwa hiyo wewe umeona jambo sahihi eh?
Mtoto mdogo anakuletea hela hapa na unaipokea kwa shangwe kabisa.
Mimi nina hali ngumu. Pesa inakuja inajileta yenyewe na ikataa vipi?
Hujui kama hii mali ya serikali eh? Sasa nisikilize. Hizo hela unazozipokea hizo, likikukuta jambo usinifate. Pambana nalo mwenyewe na ndugu yako yule. Umenielewa?
Chukua basi hata buku.
Sitaki.
Ah. Tajua mwenyewe bana. Mimi nina hali ngumu nianze kukataa hela simkosi huyo.
We Naya. Naya. Yaani muda wote mimi nakusubiri wewe, wewe umekaa hapo unacheka cheka. Hivyo vitu nilivyokuagiza viko
Wifi, hela ulionipa imepotea. Kwa hiyo sikuweza kununua chochote. Ndio maana nikaamua nije nikae hapa.
imepotea?
Ndio.
Sasa mtakula jeuri yenu.
Joje ndugu yangu. Ukweli ni kwamba mimi nina shida kubwa sana. Na shida yenyewe, kuna watoto wawili hivi wanafunzi wamekuwa wakinisumbua sana. Na imefikia hatua paka wananiletea pesa. Lakini kwa sababu ya shida nilizokuwa nazo nashindwa kuikataa ile pesa. Lakini naona kabisa hawa watoto wananitafutia matatizo. Kwa nimekuja kwako rafiki yangu unishauri. Maana wewe ndio huo unanishauri mambo mengi sana.
Loni, kukataa hela ni dhambi. Ishi nao kwa akili, maana sisi tunatafuta hela, lakini vinginevyo wale watoto watakuponza.
Basi sawa, mimi nashukuru kwa ushauri. Shazma.
Be.
Yaani muda wote unahangaika na mboga tu. Mimi nilijua umealikia tayari.
Bado. Makuni yenyewe nikiambia mkatafute hamtaki. Alafu Loni, mimi nilikuwa nina mazungumzo na nyinyi kama hamtojali wewe na kaka Silongo.
Mazungumzo?
Ndio.
Kwani huwezi kuzungumza nikiwepo mimi mpaka Silongo awepo?
Kama utamwambia hakuna shida.
Wewe ongea, alafu Silongo akija mimi nitamwambia.
Sawa kaka. Mimi nimepata mchumba.
Chumba?
Ndio.
Dadangu sikiza nikwambie. Dunia sasa hivi imebadilika sana. Na hasa watoto wa kiume wamekuwa ni waongo. Una hakika wewe mwanaume ulompata ana malengo kweli na wewe? Ama ndo wale wachezeaji?
Ni kweli yupo serious kweli anahitaji kunioa.
Basi ni jambo jema, kinachotakiwa tu afate sheria. Na sisi hatuna kipingamizi na wewe. Maana hata hivyo unataka kutuzeekea hapa nyumbani.
Ngoja niondoke sasa kama nani atawapikia ugali hapa.
Ah. Wewe ondoka, tutapika wenyewe.
Au ndo utaleta yule mwanafunzi wako?
Koma wewe.
Nikome nini? Si ndio?
Sitaki masiara. Lione.
Mzima. Mzima.
Naiya, ni afadhali nimekutana na wewe. Na ujumbe kutoka kwa mwalimu. Naomba unisaidie kuufikisha nyumbani kwenu. Naiya, hivi kwa nini siku hizi mmebadilika sana? Shuleni hatuwaoni, mnakaa tu nyumbani. Tumewazoea, sio kawaida yenu. Huwa tunasoma wote pamoja shuleni, lakini kwa sasa hampo tena. Kuna shida gani?
Ulichotumwa kimeshafika. Mengine hayakuhusu. Kaambie mwalimu wako ujumbe umefika.
Sawa, lakini mimi nilikuwa nakwambia tu kama kuna shida yote inayokukabili au inayowakabili wewe na Zureia, ni bora uniambie.
Faima, mengine hayakuhusu. Umbea tu.
Karibu.
Asante, nashukuru kwa kunileta hapa.
Samahani, kwani una shida gani naye leo?